Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu na tunaendelea na mada yetu ya fungus. Leo tutakwenda kuzungumzia hasa dalili ama ninawezaje kufahamu kwamba tatizo nililonalo huenda ni fungus wanaonisumbua. Na kipindi kilichopita tulijaribu kugusia na kuzungumzia habari ya genital fungus ama fungus wanaoathiri sehemu za siri. Sasa leo tutaenda kuangalia kama kuna dalili ambazo unazo zinaweza zikakutambulisha kwamba tatizo linalokusibu ama linalokusumbua ni hawa genital fungus kwa maana ya Candida albicans. Leo tutaangalia upande wa wanawake. Zipo dalili kadhaa ambazo nitaenda kuzielezea. Dalili hizi zinapoonekana basi moja kwa moja inaashiria huenda huyu dada ama binti ama mama anasumbuliwa na hili tatizo la fungus aina ya Candida albicans. Dalili ya kwanza ni muwasho ambao huwa unajitokeza sehemu za siri, na ni muwasho ambao unajitokeza hasa kwenye sehemu ambayo tunaita vulva. Kwa hiyo kunakuwa na muwasho mkali, na huyu binti au dada au mama anapojikuna sana, baadaye inapelekea maumivu fulani, na kuna wakati rangi ya hiyo sehemu inaweza ikabadilika kuwa na wekundu wekundu kwa sababu ya ule mwasho mkali, lakini pia kwa sababu ya kujikuna sana. Hiyo ni dalili mojawapo. Lakini dalili ya pili ni kuwa na maumivu makali wakati wa tendo la ndoa ama wakati wa kujamiana. Huyu binti, huyu mama anashindwa kuwa comfortable kuhandle hilo tukio ama hicho kitendo kwa sababu ya maumivu makali yanayokuwa yanajitokeza wakati wa tendo hilo. Lakini dalili ya tatu ni cracks ama mipasuko ambayo huwa inajitokeza sehemu za ukeni. Dalili hiyo pia huwa inaonekana kwa watu wenye hili tatizo la fungus aina ya Candida albicans. Lakini dalili ya nne pia ni kujisikia maumivu fulani wakati wa kukojoa. Wakati anapoenda kwenye haja ndogo kukojoa kawaida tu, kuna maumivu huwa yanajitokeza sehemu za siri. Lakini dalili ya mwisho ambayo nitaizungumzia leo ni abnormal discharge ama uteute ambao huwa unajitokeza sehemu za ukeni ambao sio wa kawaida. Naposema sio wa kawaida, mabinti wananielewa kwamba kuna ute ambao huwa kawaida unajitokeza sehemu za ukeni, lakini huu unakuwa tofauti kidogo, lakini pia unakuwa unaambatana na harufu kali mbaya. Kwa hiyo dalili hizi unapoziona inaashiria moja kwa moja huenda una shida ama tatizo la huyu fungus jamii ya Candida albicans. Na tatizo hili ya kitaalamu huwa tunaliita Candida vaginalis au vaginal fungus. Na baada ya dalili hizi kuonekana na kususpect kwamba yumkini tatizo likawa ni hawa fungus, kinachofanyika kuconfirm huwa ile vaginal discharge inachukuliwa, inafanyiwa preparation kwa ajili ya kwenda kuwa observed kwenye microscope huko maabara. Baada ya hapo, kama ni shida ya hawa Candida albicans, basi wataonekana katika hiyo microscope. However, kama tulivyozungumza tangu awali ya kwamba inaweza ikatokea hawa fungus wakawepo hilo eneo ama hiyo sehemu ya ukeni kama normal flora, kama commensal organisms, kwa sababu wao tulisema ni opportunistic. Inapotokea immunity imeshuka, ndipo wanaongezeka idadi kwa wingi na hatimaye kusababisha tatizo. Kwa hiyo hizi dalili yumkini zikawa zimeambatana na vijimelea vingine vya magonjwa ambavyo pia vinaweza vikasababisha dalili kama hizi. Kwa hiyo ili tuconfirm kwamba ndiye fungus aliyesababisha, mwisho wa siku tutapeleka ile discharge kwenye maabara na itakuwa observed na hatimaye itathibitika kwamba ndiye anayeleta shida. Kwa hiyo baada ya kufahamu hizi dalili vema, unaweza ukachukua hatua sasa ya kufanya confirmation, na baadaye sasa tutakuja tuzungumze ni tiba gani hasa ambayo tunaweza tukaitumia ili Kupambana na huyu fungus ama huu ugonjwa wa fungus. Na tiba zetu ni tiba rahisi, ni tiba asili ambazo zina matokeo chanya na matokeo ya muda mrefu na yenye uthibitisho kwenye afya yako. Kipindi chetu cha leo tutaishia hapa. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na kushare kwa wengine pia juu ya mada na masomo yanayoendelea kutolewa hapa. Dr. Gothard from Lifobest.